Na jamii. Na nategemea katika nchi vyombo vyote, taasisi zote, ziwe za umma zisiwe za umma, zingemlenga au zinatakiwa kumlenga mkulima kwa kumpatia huduma na mambo yote anayohitaji mkulima ili aweze kuzalisha kwa tija kwa kipato cha juu zaidi. Na kwa kufanya hivyo ndio uchumi unakuwa kwa haraka, unakuwa ni uchumi jumuishi na endelevu. Bila kufanya hivyo, wanasema nchi haiendi. Hata mkisikia Marekani nayo ilianzia kwenye kilimo.
Jina langu naitwa Maria Makinda, natoka kwenye shirika la LifeBridge ambalo liko linaongozwa na Mzee Mfupe. Wakulima wengi wanatumia kupata uzito mwingi, kwa hiyo huchafua mahindi yale, halafu pia wanaweka mahindi yaliyokuwa mabichi. Sasa ile inapelekea kuto kupata soko zuri, hata NLFI hawezi kupata mazao mazuri kwa sababu ile grade inakuwa imeshuka sana. Wanachukua na matakataka yote wanaweka pale. Kwa hiyo mimi nilipendezewa, kwanza napenda kitu kama cha kuwaeleza watu usalama mazao, kwa sababu nimefanya kazi hiyo na bado nilikuwa nafanya mikononi mwangu kwa watu wengine baki. Kwa hiyo nimependezewa sana kufanya shughuli hiyo, tena ni kama hata kujitolea niko tayari. Wakulima wafuate kanuni za ubora wa usalama mazao, hasa takataka wapepete vizuri. Alafu pili, wasipende kupata mahindi mengi kwa sababu wanaweka na matakataka yote, uchafu wote wanaweka ili kusudi wapate mahindi yaliyokuwa mengi. Wazingatie kanuni za ubora na usalama wa mazao.
Diwa na wakufunzi wetu wa leo kwamba mvua za mwanzo, mvua za kwanza ndizo mvua hizo za kupandia. Hivi mbegu utakayoichagua uijue na ardhi yako ijue, kisha ukaweze kwenda kupata mavuno yaliyo sahihi na bora sana. Lakini cha mwisho kikuu sana ambacho wametusii sana mafunzo yetu ya leo ni kuwa na mazao machafu ambayo yatatupelekea kuwa na soko hafifu. Kwa hilo mimi nashukuru sana upande wa wakufunzi, wametufanyizia vema, hawajafeli. Ni wakati mwafaka na sahihi sana kwa ajili yetu sisi wakulima.
Mafunzo ambayo tumepata siku ya leo, mimi nafikiri yatatusaidia sisi wakulima kuongeza tija ya uzalishaji kwa heka kutoka kwenye kuzalisha eka moja labda gunia 20 au 15 kufikia eka moja kuzalisha gunia 36 mpaka 42. Ila kikubwa zaidi mbegu, tumeambiwa mbegu tunazokuwa tunapanda kama wakulima ndo zinafanya tusipate kipato kikubwa kwenye eka moja, na upandaji kupanda kwa kitaalamu zaidi. Lakini kwa sababu leo tumepata mafunzo na wataalamu wetu, kwa tutajitahidi tufate kanuni za upandaji wa kitaalamu ili tuzalishe magunia 42 mpaka 36 au kushuka.
Tufike kipindi tukubali kwamba kilimo ni sayansi, na tunapozungumzia sayansi lazima ufate kanuni na taratibu za kilimo. Lazima uandae shamba lako kwa wakati, lazima upande kwa wakati, lazima upande mbegu sahihi, lazima upalilie kwa wakati, lazima uweke madawa sahihi, lazima uvune kwa wakati, lazima utunze kwa wakati. Lakini kumbuka pia lazima upatafute masoko sahihi, lakini pia uongeze thamani katika mnyororo wa zao la mahindi na mazao mengine kwa maana ya kuchakata ili uweze kupata faida zaidi. Kwa hiyo wito wangu, semina kama hizi zinapokuwepo na fursa kama hizi za wadau, hakikisha unazitumia vizuri. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba hakikisha unatumia ardhi yako Mtanzania popote ulipo unapotusikiliza na kututazama, ili uweze kusomesha watoto wako, ili uweze kupiga vita umaskini, magonjwa na ujinga.
Mimi kama mnafahamu, nimeanzia zamani sana. Nilikuwa bwana shamba mpaka sasa walikuwa wananiita bwana shamba number 1. Maana mimi nimeanza kazi ya bwana shamba nikiwa na miaka 19. Mwaka 1959 ndio niliingia kazi ya kilimo kabla uhuru. Hivyo mapenzi ya kilimo nilikuwa nayo, na watu walikuwa wanashangaa, hivi vijana watu wadogo mnakimbia kwa mambo ya kilimo kwa nini? Lakini nikawaambia maisha ya binadamu yanategemea na ardhi. Ardhi ndio msingi wetu, tukidharau ardhi hatutafika mahali popote.